Kwingineko, Jamhuri ya Sudan imetangaza kwamba kufikia sasa watu 2,500 wameuawa katika mji wa El Fashir, eneo la Darfur. Naibu balozi wa nchi hiyo Muhammad Akasha Osman amesema kwamba huenda idadi hiyo ikaongezeka kutokana na taharuki inayoendelea tangu kundi la Rapid Support Forces -RSF kuteka mji huo. Osman alihimiza Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika kuingilia kati na kutuma wanajeshi ili kurejesha amani nchini humo.
Even the hospitalized patients have been killed inside the hospitals. Medical staff has been killed. All those who try to flee the city have been killed while they are traveling from El Fashir to Tawila. This is unprecedented massacre. This is unprecedented massacre. This notorious militia should be held accountable by the international community. The people of Sudan here assembled to stand in solidarity with their brothers and sisters in El Fashir. They have the determination, they have the courage to defeat this militia. Definitely this militia will be defeated. It's an ineffable militia. It cannot survive in Sudan. People of Sudan cannot coexist with this very notorious militia.
وأن تصبح الشوارع.